Njoo rekodi hapa anavyokoroga, ndo losheni yenyewe hii.
Ni matumaini yangu hujambo na karibu tena katika madarasa yetu haya ya ujasiriamali. Hivi leo nakuletea mwanafunzi ambaye alijifunza masuala mbalimbali ama bidhaa mbalimbali kuhusiana na swala zima la vipodozi. Lakini hapa naanza na swala zima la lotion. Hizi ni malighafi za lotion ambayo alitengeneza kwa mikono yake mwenyewe baada ya kuweza kumwelekeza nyumbani kwake, kumfuata nyumbani kwake na kumwelekeza na hatimaye akamilisha swala zima la lotion. Niseme tu ya kwamba karibu uanze nasi mpaka mwisho upate kuangalia ni jinsi gani alivyoweza kutengeneza vipodozi hivi ama lotion hii na hatimaye mpaka ikakamilika. Nasema endelea kuangalia kipindi hiki mwanzo mpaka mwisho. Hapa tunamuona tayari amekwisha kuanza kutengeneza lotion yake hii. Kumbuka lotion inapikwa. Hapa anaweka bidhaa moja baada nyingine, anaweka bidhaa moja baada nyingine, ama anaweka malighafi moja baada nyingine. Baada ya hapo tutaona kwamba atakamilisha lotion yake hii ambaye ametengeneza kwa mikono yake mwenyewe baada ya kuweza kumfundisha. Hapa anawasha jiko, anawasha jiko la gesi tayari kabisa kuanza zoezi zima la kuweza kutengeneza hii lotion. Tuseme tu ya kwamba nawe yawezekana unatamani ujifunze namna ya kuweza kutengeneza lotion. Karibu tukuelekeze. Unaweza kuja ofisini kwetu ama tukakufuata nyumbani kwako tukaja kukufundisha namna ya kuweza kutengeneza lotion. Kama unavyomuona hapa, huyu anatengeneza lotion kwa mikono yake mwenyewe baada ya kumwelekeza jinsi gani ya kuweza kutengeneza body lotion, body cream pamoja na hii lotion. Sasa tuseme tu ya kwamba yawezekana na unatamani kuweza kujifundisha jinsi gani ya kuweza kutengeneza lotion ya kutakatisha. Lotion ya kutakatisha ambayo inaiacha ngozi ikiwa safi sana. Tuseme tu ya kwamba bado hujachelewa. Tutakuelekeza namna gani ya kuweza kutengeneza lotion yako nzuri sana, lotion nzuri sana kama jinsi huyu anavyotengeneza kwa mikono yake mwenyewe baada ya kuweza kumwelekeza formula hii ya vipodozi, formula hii ya lotion, lotion ambayo haichubui ila inatakatisha na kuacha ngozi ikiwa na muonekano mzuri kweli kweli. Lotion hii inaondoa chunusi, inaondoa harara zote katika mwili wa mwanadamu na vile vile inaleta matokeo mazuri kweli kweli. Karibu tukufundishe namna ya kuweza kutengeneza lotion. Kama unavyomuona huyu ni mwanafunzi ambaye aliniona kwenye mtandao kama jinsi unavyoangalia hapa, kisha kanipigia simu nikamwelekeza namna gani ya kuweza kufanya mambo haya, akanikaribisha nyumbani kwake, na sasa nipo nyumbani kwake namwelekeza namna gani ya kuweza kutengeneza lotion. Nasema ya kwamba nawe kama unatamani kuweza kutengeneza lotion za faida, lotion za faida, niseme ya kwamba karibu nikuelekeze jinsi ya kuweza kutengeneza lotion. Hapa lotion anapika, anaweka malighafi moja baada ya nyingine. Yawezekana unatamani namna gani ya kuweza kutengeneza lotion kama hii, lotion kama hii ama body cream. Karibu tukuelekeze, tutakuelekeza vipimo vyote vya namna ya kuweza kutengeneza lotion yetu hii, lakini vile vile tutakuelekeza namna ya kupima ubora unaotakiwa na Shirika la Viwango Tanzania TBS. Unajua, unapotengeneza lotion lazima ujue kiwango cha ukali wa kemikali katika ngozi ya mwanadamu ni ngapi. Lazima baada ya kutengeneza lotion yako ujue namna gani ya kuweza kupima vipimo hivyo, ili mtumiaji atakapoenda kutumia isimharibu, isimbabue, isimchubue ama isisababishe kansa. Sasa yamkini unatamani kuweza kujifunza, niseme tu ya kwamba karibu tukufundishe namna gani ya kuweza kutengeneza lotion. Tayari tunaona kwamba anaweka mafuta haya, anaweka malighafi hizi tayari kabisa kwa zoezi la kuweza kutengeneza lotion yake, lotion ama body cream. Hapa tunaona kwamba anaanza kukoroga.
Anakoroga lotion yake nzuri kweli kweli. Ni lotion inayotakatisha, ni lotion inayong'arisha, ni lotion inaondoa madoa madoa ya chunusi, ni lotion ambayo inakuacha ukiwa nadhifu mchana kutwa. Niseme tu ya kwamba karibu tukufundishe jinsi ya kuweza kutengeneza lotion kwa gharama ndogo kweli kweli. Niseme tu ya kwamba formula ndo siri kubwa ya vipodozi, formula ndo siri kubwa ya kila bidhaa unayoiona hapa nchini. Bidhaa ziko nyingi, lakini kila mmoja ana formula yake. Je, unaweza kukuta kuna lotion nyingi sana sokoni, lakini kila mmoja ana formula yake. Kuna mwingine lotion zake zinafanya vizuri kweli sokoni. Je, ni kwa nini? Mwingine zinafanya vibaya sana sokoni. Ni kwa nini? Kuna mwingine anapeleka lotion yake ama anapeleka vipodozi vyake, lakini havikubaliki kwa watumiaji. Ni kwa sababu gani? Jinsi gani ya kuweza kupata formula nzuri sana, formula ambayo itakuweka ama itakuacha ukiwa na uelewa mkubwa kweli kweli. Hapa tunaona ya kwamba tayari anakwisha koroga, anatengeneza lotion yake. La baada ya lotion kukamilika, hapa tunaona sasa tayari imekwisha kuanza kupaki kwenye makopo. Huyu ni ndugu yake anapaki tayari kwenye makopo. Tayari lotion yetu imekwisha kukamilika. Lotion imekwisha kukamilika. Lotion na body cream imekwisha kukamilika. Hakika ni darasa moja ambalo ni zuri kweli kweli. Hakika ni darasa moja ambalo ni zuri kweli kweli. Lakini kabla kuendelea, msikilize mwenyewe jinsi gani aliweza kujifunza masomo haya ama somo hili mpaka kamaliza. Karibu.
Habarini wa Tanzania wenzangu, leo nipo na Mwalimu Gevi, amekuja kunifundisha bidhaa mbalimbali za ujasiriamali. Kwanza amenifundisha sabuni ya manjano na ukwaju. Sabuni hii inaondoa vipele, inaondoa chunusi, inaondoa harara, inarekebisha ngozi iliyofubaa, ngozi iliyoharibika na krimu kali, inarudisha ngozi iliyokufa na kufanya uwe mng'avu, ung'ae na ugrow vizuri. Sabuni hii ni nzuri sana. Sabuni hizi zinapendwa na watu wengi. Kila anayetumia sabuni hii anarudi tena kuitafuta. Yeyote anayetumia sabuni hii lazima nitafute ile pendo, nataka ile sabuni yako, sabuni ile ya ukwaju na manjano. Wateja wanagombania kwa wingi sana kwa sabuni hiyo aliyonifundisha Mwalimu Gevi. Namshukuru sana Mwalimu Gevi kwa kunifundisha sabuni hii ya kurekebisha ngozi za binadamu. Mwalimu Gevi amenifundisha tena scrub, scrub ya kuondoa chunusi, scrub ya kuondoa mafuta usoni. Scrub hii ni ya kahawa na asali. Scrub hii ni nzuri, inatumika kwa wadada na wakaka. Unaitumia usoni na mwili mzima. Scrub hii ukitumia unapendeza na unakuwa na ngozi laini na nyororo sana. Asante Mwalimu Gevi kwa kunifundisha scrub nzuri inayopendwa na wateja. Pia Mwalimu Gevi amenifundisha lotion. Amenifundisha lotion kama bidhaa yetu ya tatu. Amenifundisha lotion ambayo ni body cream. Lotion hii ni nzuri, inatumika kwa wadada na wakaka, wanaume na wanawake. Ni losheni nzuri sana. Yaani losheni ukitumia, ukijipaka, ni mwenyewe unajisikia. Yaani ukipaka tu mwilini, unaiona yani jinsi ngozi inavyolainika, yani ngozi inakuwa soft muda huo huo. Yani losheni nzuri, yani nimefurahi mno kwa kutengeneza losheni hii, kwa sababu naamini watu wataanza kuwa warembo, watapendeza kwa kutumia losheni hii ambayo nimefundishwa na Mwalimu Gevi. Mwalimu huyu ni mzuri, akikufundisha vitu, akufundisha vitu vya uhakika na vyenye ubora wa TBS. Amenifundisha pia body lotion. Body lotion ni nzuri, ni laini, ni soft, inatumika kwa watu wote, kwa watu wa rika zote. Ni lotion nzuri, laini na soft. Yaani ni lotion ambayo ukiitumia kwanza haitoi vipele wala hauungui. Yaani unatakata vizuri na unakuwa nyororo, ngozi yako inalainika vizuri sana kwa kutumia body lotion. Karibuni wateja. Mwalimu Gevi ni mwalimu mmoja mzuri ambaye bidhaa zake kwa kweli, yani unafurahi mwenyewe akikufundisha. Chochote anachokufundisha unafurahi, una enjoy kwa sababu una uhakika wa kukiuza, una uhakika wa kurudisha pesa yako ambayo umeitumia. Pesa ulionunulia malighafi hapa lazima irudi. Yaani hakuna kupata hasara. Chochote anachofundisha Mwalimu Gevi ujue hasara hamna. Pia.
Pia leo tumejifunza kutengeneza serum. Serum, serum, serum. Serum hii inatumika kwa watu wote, wanaume na wanawake. Ni serum nzuri sana. Serum nzuri, serum ya kipekee, serum yenye mvuto. Serum hii ni maalum kwa ajili ya kuondoa vipele, chunusi, madoa madoa usoni. Yaani kama una madoa madoa usoni, wewe nione tu ukitumia seramu hii unatakata na kuwa mrembo. Yaani seramu nzuri. Yaani seramu nzuri, yaani ukitumia, yaani I say ni seramu nzuri mno. Karibuni wateja jamani. Upele, chunusi zote lazima ziondoke. Seramu hii hapa inauzwa bei rahisi sana. Karibuni. Asante Mwalimu Gevi, ubarikiwe sana. Mungu akubariki kwa mikono yako, kwa ujuzi wako na kwa hekima zako za kututoa watu ushamba na kutupeleka mjini. Pamoja na serum, Mwalimu Gevi pia amenifundisha mafuta ya nywele. Mafuta ya nywele yaliyotengenezwa na aloe vera pamoja na mimea mbalimbali. Mafuta haya ni mazuri sana kwa kulainisha nywele zako. Nywele kutumia mafuta ya nywele zinalainika, zinakuwa laini, yani upati shida katika kuzichana. Hata kwa wale wa kipilipili, wale wenye nywele za aina ya kipilipili, yani ukitumia mafuta haya nywele zinalainika, unachana kwa urahisi zaidi. Mafuta haya yana kazi maalumu ya kuotesha nywele. Nywele inaota kwa haraka. Kwa wiki moja tu ukitumia nywele utashangaa zimejaa kichwani mwako. Nywele zinajaa kwa haraka, nywele zinaota hata kwa wenye vipara ukitumia haya mafuta. Mafuta haya alionifundisha Mwalimu Gevi yana ubora wa hali ya juu. Yaani ukitumia mafuta haya kama nywele yako haijaota, ndugu yangu, tunakurudishia pesa yako. Usione aibu kusema mimi nimetumia mafuta yenu sijui nywele mbona ziko vile vile na nini. Hapana, sisi tunakurudishia pesa yako kabisa, kwa sababu mafuta yetu tuna uhakika nayo. Yaani tuna uhakika wa kiwango cha hali ya juu kabisa. Mafuta haya ni bora, mafuta ni original kabisa. Mafuta yetu ni mazuri na yanakuza nywele kwa haraka, yanaondoa mba. Mafuta haya yanaondoa maradhi yote yaliyoko katika kichwa chako. Ukiwa una mba, sijui ngozi ya kichwa inawasha, sijui nini, mafuta haya ni tiba, ni tiba na ni mazuri kwa nywele za aina yote. Karibuni wateja.
Jamani, karibuni wateja wetu. Tunamshukuru sana Mwalimu Gevi, amefanyika kuwa baraka kwenye familia yetu. Tumefanikiwa kutambua na kujua kutengeneza bidhaa nyingi sana ambazo ni za ujasiriamali na ambazo zinaweza zikakusaidia hata kuongeza kipato chako wewe mwenyewe. Tumefanikiwa kujua kutengeneza sabuni. Sabuni hii ni sabuni tiba ambayo inaweza kuondoa magonjwa mbalimbali ya ngozi katika mwili wako. Tuna scrub. Scrub hii pia ni nzuri kwa ajili ya kuondoa uchunusi, mafuta mafuta na kuweza kurutubisha pia ngozi yako vizuri zaidi. Pia tuna lotion, tuna body lotion, tuna cream zote Mwalimu Gevi ametufundisha. Jamani, bidhaa hizi zinapatikana, ziko kwa wingi. Tunawakaribisha sana wateja wetu, karibuni sana, tunapatikana, tupo wakati wote, mkihitaji bidhaa zetu tunapatikana. Tuna serum. Serum hii pia nayo ni nzuri kwa matumizi, kwa ajili ya losheni yako, kwa ajili ya kuchanganya kwenye mafuta yako yote ambayo utayapenda wewe mwenyewe. Karibuni sana, bidhaa zetu zinapatikana kwa wingi, zipo. Jamani, Mwalimu Gevi pia ametufundisha kutengeneza mafuta. Mafuta haya ni mafuta mazuri sana ya kukuza nywele. Karibuni sana jamani, wateja wetu. Jamani, losheni yetu bado hatujaweka lebo, lakini tayari iko kwenye package. Hapa bado kuweka lebo tu na inaingia sokoni. Karibuni wateja, wakati wowote losheni yetu inapatikana na bidhaa ipo ya kutosha sana. Serum yetu pia ipo tayari, imeshakamilika, iko tayari kwa matumizi. Karibuni sana wateja wetu.
Asante, naamini ya kwamba umesikia kile alichokieleza namna gani aliweza kutengeneza losheni zake, losheni, body cream pamoja na masomo mbalimbali ambayo nimemfundisha. Kwake huyu nimemfundisha sabuni tiba, nimemwelekeza serum, nimemwelekeza namna kuweza kutengeneza scrub, nimemwelekeza namna kuweza kutengeneza mafuta ya nywele. Utaona video zake hapo mbele ya safari. Kwa kweli amenufaika na elimu ambayo nimempa. Naam, naamini ya kwamba wote hao umewasikiliza ni jinsi gani walivyoweza kujifundisha lotion na body cream kwa.
Kwa wakati mmoja. Hakika wamefurahi kweli kweli, imewasaidia. Yamkini na unatamani tuweze tukufundishe namna kuweza kutengeneza lotion au body cream, tutafute kwa 0755 240 136. Tutafute kwa 0755 240 136. Tunaona masomo yote ambayo mwanafunzi wetu huyu nimemfundisha, utaona kupitia YouTube hii. Niseme tu ya kwamba Gevi Vipodozi tupo kwa ajili yako.